Mkataje? Yaani kama FIFA wamemkubali, FIFA wamempa ujumbe wa mashindano yote duniani, wewe umetoka zako wapi huko ya kumkataa? Hivi kweli ziko sawa sawa? Na Yanga wakitaka wajichanganye, waupuzie uongozi wao, tutarudi kule kule walikotoka. Nakwambia sasa nafanyaje? Lakini ukweli sio pingika. Hivi Hersi kweli wa kumpigia debe? Haiwezekani. Hersi ameshafanya makubwa ambayo yeye mwenyewe yanambeba. Hivyo mwana Yanga una akili timamu kabisa, unamkataje? Wewe unapokelewa milembe asubuhi sana. Unamkataje Hersi? Wewe utakuwa ni punguani, na nakwambia ukweli. Mimi ndo nasema mwana Yanga yoyote atakayemkataa Hersi kuelekea mkutano mkuu wa uchaguzi, huyo ana changamoto ya afya ya akili.
Ana changamoto.
Nakwambia.
Akapimwe.
Nakwambia, yani sasa ni mgonjwa ambao unamhudumia chumba cha mochwari. Muda wowote unamuingiza kwenye freezer. Ndio uhalisia, haiwezekani. Unamkataje Hersi? Watu nimeweza kuzungumza hapa, nimeona watu wanaanza kusema wachambuzi, oh, ni kosa kumzungumzia mtu ambaye anagombea urais. Sikiliza wewe, acheni kututisha. Hersi anajieleza mwenyewe, yule alishikilia mimi bango, wewe tukana mimi. Ukweli sio pingika. Hersi ni kiongozi ambaye anajieleza. Haya, wewe upande wa pili umegongwa mara 6 mfululizo. Unasemaje kwenye mkutano? Kadi hujasajili. Uongo kweli? Elisa imekuja used. Unasemaje kwenye mkutano? Tunakuchagua ili weje?
Mangungu atakusikia.
Ubingwa umekosa mara 5 mfululizo. Unajua watu wa Simba wana kazi ya kuchagua mtu.
Na hapo nanili Ambokile.
Niambie.
Inaonekana kuna mchezaji kipenzi cha Young Africans, Aziz Ki. Naye ameletwa kutokana katika safisha ya uchaguzi.
Nadhani Shemu, huyu Shemu wa taifa huyu Shemu.
Nani?
Shemu ya jatu yule Shemu bwana Shemu. Shemu ni mchezaji ambaye kwangu mimi siamini kama amefeli huko aliko. Hapana. Lakini katika kile ambacho amekifanya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara katika misimu ambayo yupo, mimi nadhani anakuja kuendeleza kile ambacho alikiacha. Kama Chama mzee kaisaidia Simba, shemeji, kwa nini asifanye hiyo kazi?
Kwani Ambokile Chama ni mzee?
Chama. Chama. Chama na kama anasalimiwa na Chiko. Na kwa yes. Ahmed Ally anamsalimia Chama ndogo. Mimi Chama ninamheshimu sana. Mimi ni shabiki yake. Sawa, lakini sipuzi alichokuwa nacho. Lakini kaka yule Chama akafanya yale. Simbuse Shemu Aziz Ki. Azizi msimu ujao makipa wote utaona mpeche mpeche hapa. Kama msimu ule akipiga free kick kamba. Oh, ananunua mechi. Hakuna, ni quality yake aliyokuwa nayo.
Lakini Chama nanili Azizi atakuja atakutana na Kasari.
Kasari ndo nani? Huyu kipa Simba? Ah, she Kasari wewe unasema Kasari she kuna Djigui Diarra MVP huyu. Wewe unasema Kasari, mbona mshushia heshima?
Namshushia heshima nani za Kasari?
Kasari ni kipa mzuri lakini ni wa level ya kawaida. Nakwambia Mwalimu Nyerere wa makipa ni Djigui Diarra. Yaani Kasari mwenyewe kama ulimfuatilia mechi ya Simba na Yanga imeisha na mfuata bro, niambie nimeperform vipi leo? Nisahihishe. Yes, nisahihishe nimeperform vipi? Hivi wewe unamkataa Djigui Diarra. Hivi Djigui Diarra wewe kweli unamfananisha na kipa gani hapa sasa hivi? Djigui Diarra unamfananisha na kipa yupi? Utakuwa umechanganyikiwa. Na kuelekeza ule uhalisia. Na ile ni moja kati ya shabaha ambayo Hersi aliichukua moja kwa moja kwenye uchaguzi huko. Anapita bila kupingwa. Tangazo la taifa, mwana Yanga yoyote akitaka kuingia kwenye matatizo ya msongo wa changamoto ya afya ya akili, wewe mpige chini Hersi, utanikumbuka chuma cha Mjerumani. Huo ndio uhalisia. Unamkataje? Yaani unamkataje wewe mwana Yanga? Kama una njia zako sawa, sijui lakini unamkataje? Rais ambaye anahudhuria na timu mwanzo mwenga, huyu ndio amewafanya viongozi wa Lunyasi nao waanze kusafiri na timu. Uongo kweli? Wanasafiri na timu kwa sababu ya role model wao Engineer Hersi Said. Popote yupo. Kiongozi wao mkubwa kabisa Tycoon amekuwa na kauli moja tu, Yanga bingwa. Leo ndo kaja kumaliza shughuli. Yanga bingwa. Shughuli shaisha. Shughuli ona mfungaji Yanga. Unafanyaje? Unafanyaje? Yanga hii ni bora. Ndio maana nikasema Yanga inawapa wachambuzi baadhi changamoto ya afya ya akili. Wewe una njaa zako unatoka, oh, Yanga ni bingwa ambaye ni dhaifu. Wewe moja mfunga.
Lakini wamesare.
Kwa sababu moja kati ya ubingwa wa Simba msimu ni kusare na Yanga mechi mbili za ligi kuu.
Lakini Ambokile anasema katika anguko la Yanga msimu huu kupoteza baadhi ya mataji na kubakisha moja tu la ligi na bado hawajalichukua.
Kwanza niseme tu kwamba kombe lenye hadhi Tanzania katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ligi kuu. Haya makombe mengine yote haya ni changamsha damu. Naambia hii ni jogging tu hizi. Lakini kombe lenye hadhi kubwa, huwezi kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama hujachukua kombe la ligi. Uongo kweli? Yes, Yanga wana haki. Maana Yanga wamejaribu kutoa msongo wa mawazo kwa baadhi ya watu wengine wajifariji na wao.
Na nitasikitika sana kama Azam uwekezaji ambao wameufanya leo wakosa ubingwa hata wa FA. Hii ni aibu sana.
Ala.
Nakuelekeza ni aibu sana. Uwekezaji mkubwa, mna kocha mkubwa, leo mkakose kombe la FA. Hapana, hawa watu wacha wagawane. Ambacho amekifanya Yanga msimu huu ni kugawana. Ni kugawana, wewe chukua muungano na wewe chukua FA. Lakini ngoma iko kwa Azam. Itakuwa ni aibu kubwa sana Azam kukosa ubingwa hata kikombe kimoja. Itabidi viongozi wote wajiuzuru wale wa Azam. Wakikosa, yes, sasa ufanyeje?
Sasa hapo Ambokile, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanapiga kelele, wanasema Gombani hawaendi na kwa nini wapeleke Gombani?
Yeah.
Inaonekana kwamba wanasema kwamba mwenyekiti wa nini bodi ya ligi ya TFF pale kwamba ni mwenyekiti ambaye anatokea Simba ndo ambaye ameshinikiza hiyo gemu kutokea Azam, hiyo gemu ipeleke Gombani. Hii unaizungumzia, mashabiki wa Simba hawataki gemu ipeleke Gombani.
Unajua mtu anapokosa haki ya kutambulika HQ, haya ndio madhara yake. Wale watu inabidi tuwasikilize au tuwavumilie. Kwanza sio wanachama. Kwa kwangu mimi inanisikitisha kuona kwamba
Wao wanasema ni wanachama, lakini
Simba haina wanachama. Tangazo la taifa hili, Simba haina wanachama.
kwa ni nini sasa?
Nisikilize, timu yenye wanachama Tanzania ni Yanga. Matawi yake yanaithibati kama za waandishi wa habari. Uongo kweli? Sasa wewe mletee mwanachama wetu wa Simba anayesema huyo ni mkereketwa.
Bwana, kuna shabiki hapa Simba
Lete kadi hapa, lete kadi hapa. Narudia tena, timu yenye wanachama, timu yenye wanachama ni Yanga Afrika. Mimi sihitaji kubishana hapa, naita lete hoja. Kadi ya wanachama ipi? Si ndio huyo hapa?
Ataharibu kikao.
Bwana, wewe una kadi ya wanachama?
Ataharibu kikao.
Hana kadi. Huyu ni mpiga kelele wa Simba.
Ataharibu kikao.
Huyu ni mpiga kelele wa Simba. Kwa haya ambayo wanayoyafanya Simba, kwanza viongozi hawatendei haki. Katiba wamepewa, wao hawaingii katika mchakato wa kwanza kuendana na katiba inavyotaka. Sawa, wanawaumiza viongozi wa Simba. Bahati nzuri sana ambao wameipata ni kupata washabiki ambao wanaipenda timu yao katika hali na mali, lakini wanawazunguka.
Tupe madini.
Unaona vizuri? Yaani una wanachama kama hawa, timu imekosa ubingwa mara tano mfululizo. Ishakosa mara tano mfululizo. Na hii hapa ishatoka. Unaelewa vizuri? Mara tano mfululizo. Timu imegongwa mara sita mfululizo na Yanga Afrika. Halafu unawadhulumu, wape kadi. Kwa sababu mpaka dakika hii kwa mujibu wa ile katiba mpya wakiingia, Simba haipaswi kuwa na bodi ya wakurugenzi. Unaelewa vizuri? Inabidi waingie katika mfumo ambao ni rasmi katiba inavyotaka.
Lakini wapo kwenye mchakato wanasema ndio wanamalizia.
Mchakato upi? Yanga wamepata katiba mpya, Mshindo Msolla mbakiza mwaka mmoja, si ndio?
Waya madini wakulipa.
Mshindo Msolla, si ndio? Ikabidi aitishe mkutano wamalize jambo, wafuate katiba mpya ambayo imekuja. Ikabidi aachie pale katiba zamani ya Yanga ilikuwa inamtambua mwenyekiti, sio rais. Sasa hivi Yanga Africans ina rais kwa mujibu wa katiba ambayo wako nayo, si ndio?
Wape madini.
Sasa wewe unaficha ficha nini? Unajua haya mambo mengine Simba wanajitafutia wao wenyewe. Ndio haya, unashinda una amani, mbweni huko.
Sasa na tumalizie hapo kile swali moja la mwisho kama sekunde 30.
Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema bado wao ni mabingwa, wanaamini kuna lolote linaweza likatokea mechi ya mwisho na JKT.
Ubingwa upi? Wa ligi kuu?
NBC.
Hapana, wanajitekenya wao wenyewe. Wanajitekenya wao wenyewe. Yanga bingwa. Yaani kuna DSM kaja uwanjani lishaisha hilo.
Asante baba.
Nakwambia ndio uhalisia.
Sema tupone.
Kwa sasa kule Isamuhyo wataingia wapi? Kwenye jumba la dhahabu au?
Simba itaendelea kushinda mechi zake lakini inakosa amani moyoni.
Nazungumzia Yanga wakenda na nili Isamuhyo, ndio mechi ya mwisho wanacheza na JKT.
Maafande wa JKT watakabidhi Yanga ubingwa mara tano mfululizo. Na huwezi kuiba, maafande wapo. Huwezi kuiba wao. JKT haiwezi kuifunga Yanga. Labda Yanga nifedheshe.
Shukrani sana Ambokile.
Asalamu alaykum.